Never lose hope at the last drop. Yaani ndo kauli iliyobaki kwenye vinywa vya mashabiki wa Simba. Hakuna kukata tamaa mpaka tone la mwisho. Tumeona draw imechezeshwa mashindano ya klabu bingwa Afrika na Simba amepangiwa Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco. Hivi juzi tu Simba ametoka nchini Morocco kumalizana na Raja Casablanca ambao alifungwa magoli 3-1. Ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza Simba alipoteza kwa mabao 3-0 na wengi wakaanza kujenga doubt kwamba huko anakoenda takuwaje. Wengine walisema anaenda kufungwa 10, wengine kufungwa 5, lakini tulishuhudia mchezo bora kabisa. Japokuwa Simba alipoteza kwa mabao 3, lakini tulishuhudia kabumbu safi. Vipi sasa Simba amepangiwa na Wydad Casablanca. Tunafahamu kwamba Wydad ndio bingwa mtetezi wa hili kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba alishaye kufanya hivyo, alishaye kumtoa Zamalek mwaka 2002. Alikuwa bingwa mtetezi mara mbili, lakini alikutana na Simba na Simba akamuondoa kupitia mikwaju ya penalty. Vipi Simba anaweza kurudia historia yake? Story inaweza ikajirudia au ndo basi tena? Mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kuwa kukata tamaa, wengine wanaonekana kuwa na good hope, wanasema liwalo na liwe, hakuna kukata tamaa. Lakini miongoni mwa hao wachache tayari wanasema bana, sisi hatuwawezi wale jamaa. Wewe mtazamaji wa VIP Media unaonaje? Ni kwamba Simba anaweza kujikaza akapata matokeo chanya na Simba akaenda hatua ya nusu fainali, au safari ya Simba inaweza ikawa imefika kikomo? Tuangalie kimichezo vitu vitatu. Tuangalie ngazi ya utawala, tuangalie ngazi ya uwekezaji, tuangalie ngazi ya quality. Ngazi ya utawala vipi? Ukiangalia Simba na Wydad, kuanzia kwa rais wa club, mwenyekiti, makamu, katibu, ngazi ya idara ya habari kwa club, vipi Wydad na Simba? Tuangalie hapo, wako sawa? Tuangalie ngazi ya uwekezaji, Simba jinsi ilivyowekeza na Wydad, je, wako sawa? Tuangalie quality, maana uwekezaji ndio tunaangalia quality sasa ya wachezaji kuanzia namba 1 mpaka 11. Hapo mtazamaji unaweza ukapata picha kamili kwamba tunaenda kuishuhudia mechi ya aina gani. Na wengi wanachozungumzia kwamba Simba kitendo cha kwenda kumalizia mechi away, hii kidogo inaweza ikamletea shida. Ni bora angeanzia away alafu aje amalizie nyumbani. Angalau ingeweza kuleta good hope, yani tumaini jema. Lakini kwa kuanzia nyumbani alafu unaenda kumalizia ugenini, hii kidogo wengi wameanza kuleta doubt kwamba Waarabu tunawajua mechi za maamuzi jinsi inavyokuwa. Tumeshuhudia juzi tu mechi ya Al Hilal na Al Ahly. Al Hilal yatakiwa angalau atoe hata sare basi au hata kufungwa, angefungwa bao moja Al Hilal angeweza kupita, lakini alikula chuma tatu kama amesimama na kufanikisha Al Ahly kusonga mbele. Vipi Simba inaweza kuvuka katika hii hatua? Simba anaweza kuleta rekodi aloifanya 2002 kumtoa Zamalek. Simba amewahi kucheza fainali mashindano ya CAF 1993. Tunakumbuka kulikuwa kuna kombe la washindi, kulikuwa kuna kombe la CAF. Umeona Simba alifanikiwa kucheza fainali akiongozwa na golikipa Captain Mwameja. Simba anaweza kutuletea historia. Simba anaweza kupindua matokeo. Tusikate tamaa, inawezekana. Wana Msimbazi tusikate tamaa, wana michezo tusikate tamaa, nchi tusikate tamaa. Kama rais wetu alivyoziunga mkono hizi timu kwa kutia motisha basi ya goli moja kununua kwa milioni 5, anaweza kufanya hivyo. Tumeona watu wakisema kwamba sasa kwa hatua hii mama angalau aongeze mkwanja, na msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema anaweza sasa kuongea na mama, vipi mama aongeze iwe 6, 7 au 10 angalau kutia motisha. Simba Watanzania wako nyuma yao, Simba mashabiki wako nyuma yao, wanamichezo wako nyuma yao, wanaamini lolote linaweza kutokea. Ukiangalia hata msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekiri kwamba kweli tumepewa mfupa mgumu na amesema kwamba inawezekana katika hatua zote alizowahi kushiriki Simba ya hatua ya robo finali, msimu huu ndo amekutana na mfupa mgumu kweli kweli, kwa sababu msimu uliopita alikutana na Orlando Pirates na Simba hapa alishinda bao 1, na kule South Africa pia alienda kufungwa bao 1 na wakaenda kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye anaonekana kidogo alikuwa wanamudu, lakini Ahmed Ally amekiri kabisa opponent wao wa msimu huu inawezekana ni opponent mgumu ambaye Simba hajawahi kukutana naye katika hii misimu minne Simba aliyoshiriki hatua ya robo finali. Wewe mtazamaji wa VIP Media unasemaje? Nini maoni yako? Je, Simba anaweza kupita katika hii hatua? Tuwe nyuma yao basi, tuwaunge mkono, maombi yetu, dua zetu ziwatangulie. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Hii ni VIP Media.